Karibu mpendwa katika kipindi kizuri cha Ujumbe wa Matumaini. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mwinjilisti Zakaria Bernard Mtobesya. Naam, ni ada kuanza somo na ombi fupi, na tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa ulinzi na mibaraka mbalimbali ambayo umedumu kutupatia watoto wako. Masaa tunahitaji kujifunza wema wako. Tunakualika Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu. Roho wako mwema akafungua akili zetu tuelewe mapenzi yako. Yesu Kristo, nitumie kuwa chombo tu kuwasilishia kile ambacho kitabadilisha maisha ya watoto wako. Ninapokuinua juu ya nchi, ukawavute wote kuja kwako. Neema yako yatosha. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amina. Mpendwa rafiki, somo la pekee ambalo ninakuletea leo lina kichwa kinasema dhoruba baharini. Dhoruba baharini. Somo hili limejengwa katika kitabu cha Injili ya Marko sura ya 4 aya 35 mpaka aya 41, ambapo katika somo la leo tutajifunza ujumbe wa pekee, na mwisho wa somo hili nitatoa wito na nitaomba ombi la pekee ili kukutia moyo katika kuanza mianzo mipya ya safari yako ya maisha. Na mpendwa rafiki, kisa hiki kinaanza kwa kutueleza vile ambavyo siku ile Yesu akiwa amefanya kazi yake na wanafunzi wake, na hatimaye Biblia inasema ilipofika jioni aliwaamuru wanafunzi wake wavuke kwenda ng'ambo. Wavuke kwenda ng'ambo. Maandiko yanasema ilipokuwa ni jioni, kumbuka ni jioni. Sasa wanasafiri kuelekea ng'ambo, na wakiwa safarini, wanafunzi wake wametweka chombo, wametweka tanga, chombo kimeanza safari. Yesu kwa sababu ya uchovu wa kazi ya kutwa nzima aliamua kulala kwenye shetili. Shetili ni sehemu ya nyuma ya mtumbwi kwa ndani, kule ambako anakaa nahodha, hasa mitumbwi hii inayotumia matanga. Hivyo basi Yesu aliamua kuchukua mto akalala usingizi. Ghafla maandiko yanasema ilitokea dhoruba baharini, dhoruba kubwa ambayo iliambatana upepo mkali na mawimbi makubwa yakakipiga chombo kikaanza kusukwasukwa. Wakiwa safarini, Biblia inasema kulikuwa kuna vyombo vingi, hakukuwa na chombo kimoja tu, lakini Biblia inasema kulikuwa kuna chombo kimoja ambacho hicho ndicho alichokaa Yesu na wanafunzi wake, na hivi vyombo vingine pia vilikuwa katika safari hiyo hiyo. Yumkini inawezekana ni wanafunzi ambao walikuwa wamekuja kwenye mkutano kujifunza habari za Yesu na wao walikuwa wakirudi makwao. Biblia imenyamaza kimya kuhusu hilo, lakini tunapata habari za kile kilichotokea ndani ya chombo alichopanda Yesu. Hivyo basi wakiwa wanasafiri, upepo ukapiga, mawimbi yakakipiga chombo, chombo kikawa kinaingia maji. Wanafunzi wake Yesu walikuwepo miongoni mwao waliokuwa ni wazoefu kwa kazi za majini. Nazungumza habari za Simoni Petro, huyu ambaye Yesu alimkuta akifanya kazi za uvuvi. Nazungumza habari za Simoni Yakobo mwana wa Zebedayo na ndugu yake Yohana. Hao wote walikuwa ni wavuvi, hivyo kazi za kusafiri majini kwa vyombo walikuwa na uzoefu nazo. Hivyo basi wakiwa wanajitetea ili kujinusuru na msiba wa ndani ya maji, maana ilikuwa lazima wawe na jitihada kuhakikisha kwamba hawa watu hawaangamii ndani ya maji, maana mtumbwi ukizama kwenye maji hakuna mahali pa kushika, hakuna sehemu utakuta kuna mti, hakuna sehemu utakuta labda kuna jiwe, utakuta kuna mwamba, kwamba ukakimbilia kwenda kujistiri ama kwenda kujiweka salama. Hivyo basi ilikuwa ni lazima wafanye kila wanaloweza kuhakikisha wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza rafiki. Hivyo wale waliokuwa na kazi ya kutoa maji yaliyokuwa yanaingia kutokana na mawimbi makubwa walichukua upao kuhakikisha wanatoa maji. Wako waliokuwa wao kazi yao ni kushika kamba sijui za demani, kushika kamba sijui za grini, hivyo kuhakikisha kwamba tanga halitasukwasukwa likachota upepo kinyume na vile ambavyo linapaswa kuchota, hivyo likaangusha chombo kikazama. Nataka nikwambie, wako waliokuwa wazoefu wa kushika usukani ili kwamba chombo kisipoteze uelekeo, kuhakikisha chombo kinakuwa kwenye uelekeo ule ule na upepo ni wa mbisho. Hivyo basi ilikuwa ni lazima wanafunzi wafanye kila jitihada kuhakikisha wanakuwa salama. Maandiko yanasema wakati haya yote yanafanyika, Yesu alikuwa amelala kwenye sheti, tena kwenye mto, na ameuchapa usingizi. Tunajifunza nini hapa? Yawezekana kuna wakati yaweza kuwa unasafiri, ni kweli, katika safari ya maisha, iwe ni safari ya ndoa, iwe ni safari ya kiroho, Iwe ni safari katika mambo ya kiuchumi, iwe ni safari katika mambo ya elimu, iwe ni safari katika mambo ya kuendesha mambo mbalimbali yanayotokea, ikiwa ni kuwa ni kiongozi katika taasisi, ikiwa ni kiongozi wa umma, yako mambo ambayo utakabiliwa nayo katika safari yako. Ili hali Yesu amekuagiza kwamba tunasafiri, tunakwenda katika malengo fulani, tunakusudia katika familia kuwa na jambo fulani, tunakusudia kuwa na kufikia lengo fulani katika mambo ya kiroho, ikiwa ni kiongozi wa taasisi ya kiroho. Nataka nikwambie, kuna wakati utakumbwa na dhoruba katika safari yako. Kuna wakati yawezekana ukatumia maarifa ulionayo kujiepusha ama kujinusuru na dhoruba unayokumbana nayo. Yawezekana ni dhoruba katika hali ya afya, ikafikia wakati ukaugua na ukaenda hospitali na madaktari wakafanya kila waliloweza, na mwisho wakakwambia we have done all that we could, tumeshindwa. Utafanya nini? Utafanya nini? Kuna wakati ukiwa katika ndoa, mwenzi wako hauelewani, ndoa imekuwa ndoano, migogoro haiishi, kelele haziishi, ndoa imekuwa uwanja wa fujo, nyumbani hapakaliki wala hapalaliki. Unafanya nini kuepukana na dhoruba inayoikumba ndoa yako? Nataka nikwambie, nazungumza na mtu ambaye anaanzisha mradi halafu unaingiza hasara. Yumkini umelima nyanya, baada ya kukunyanyua nyanya zikakunyanyasa. Nazungumza na mtu ambaye yeye aliamua kuwekeza katika kitu fulani, baadaye ya kupata faida akapata hasara. Utafanya nini? Walitamani kuhakikisha wanamlinda Bwana wao, lakini wao pia wanalinda uhai wao. Mwisho wa yote, rafiki, nataka nikwambie, ilifikia wakati wakakata tamaa. Ndipo katika kuhangaika kwao wakakumbuka ndani ya chombo wanaye Mwokozi, ndani ya chombo wanaye Kristo, ndani ya chombo wanaye Bwana wao. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 107 aya yake ni ya 28 na aya ya 29, maandiko yanasema walimlilia Bwana katika dhiki zao, Bwana akaokoa, akatuliza dhoruba, akaukemea upepo. Walikumbuka hiyo aya, nikana kwamba naona wanakumbuka ahadi ya Mungu, wakakumbuka hiyo kwao riziki. Nipende nikutie moyo rafiki, yamkini hata wewe umetafuta pa kukimbilia ukakuta umeishiwa, hauna chochote, huna mbele wala nyuma, ukaangalia wanadamu ukiamini ya kwamba watakusaidia. Ni kweli wakafanya, mwishowe wakachoka. Ndivyo wanadamu tulivyo. Nataka nikwambie, yuko yeye ambaye hujamwamsha, Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakamfuata, wakamwambia, Bwana, si kitu kwako ukiona tunaangamia. Wakamwambia, je, wewe unaona ni afadhali sisi tufe? Maandiko yanasema Yesu Kristo aliamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo aliamka na akaukemea upepo, akauambia kaa kimya, nyamaza. Maandiko yanasema saa ile ile kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wanafunzi wakaingiwa na hofu, wakajiuliza maswali, ni nani huyu hata upepo unamtii? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Napenda nikutie moyo mchana wa leo. Napenda nikutie moyo rafiki. Hayo unayoyapitia, Yesu yupo. Yesu anatamani umwamshe. Utamwamsha kwa njia zipi? Yesu anatamani umwambie, umweleze shida yako, umweleze mahangaiko yako, umweleze changamoto yako, umweleze msiba wako. Kuna wakati mwenzi wako inawezekana alilala, unaona unaelemewa na kuwalea watoto wako, kila kitu kinaenda kombo, hakuna msaada na hakuna tumaini. Wako waliokuahidia kwamba watakusaidia nao wamekimbia. Yeye Yesu Kristo, wakati malaika Gabrieli anakwenda kumpasha Mariamu habari za kuzaliwa kwa Mwokozi, wakati malaika anakwenda kwa Yusufu Kumwambia asimwache Mariamu, amchukue kuwa mkewe. Alimwambia hicho kitakachozaliwa mtamwita Yesu, yaani Mungu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Tena jina lake mtamwita Imanueli, Mungu pamoja nasi. Inawezekana hujajua Yesu yuko kwa ajili ya kukuokoa. Nikutie moyo, hilo linalokusibu, hilo linalokutoa machozi kila siku, ikiwa ni magonjwa yasiyokoma, Yesu yuko tayari kukuokoa. Yesu yuko tayari kuingilia kati. Atakupa namna ya kuanza upya katika safari yako. Nazungumza habari za dada mmoja tukiwa kwenye mikutano, ni huku Tunduru, tukiwa kwenye mikutano ya Injili, mikutano ya hadhara majuma matatu. Jioni moja wakati natoa wito, nakumbuka tulikuwa na mchungaji Zefania Claudio Fundikira. Ninakumbuka wakati natoa wito, dada mmoja ambaye ni fundi cherehani akiwa ofisini kwake alikuwa anasikiliza mikutano, na siku hiyo jioni wakati watoa wito wa maombi alikuwa anachukua nguo kumpelekea yule aliyekuwa akimshonea ili akapate ujira wake. Akiwa njiani anatoa wito kwamba ninakwenda kuomba kwa ajili yako, huyu Mungu ninayemwomba atakutendea ikiwa una changamoto yoyote. Kwa imani nyosha mkono wako mahali popote ulipo, hata kama uko hapa, Mungu wa mbinguni atakufanyia jambo. Mungu wa mbinguni atasikia na atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada kwa imani akiwa barabarani alisimulia kisa hiki akitoa ushuhuda wa kwamba alikuwa anachezea simu yake, anapiatira, mara akazima data. Katika kuzima data akasimama kwamba ninapokwenda kuomba mahali popote ulipo, mwambie Mungu, watu wako wanapoomba ombi hili liguse haja yangu. Dada wa watu, mara ninapoanza kuomba aliamua kuzima data za simu. Nilipoanza kuomba, ghafla anashuhudia mwenyewe dada yule, anasema alikuwa ni kana kwamba amepigwa ganzi mwili wake, akashindwa kutembea, akabaki amenata pale pale. Na mwisho wa ombi, dada huyu wakati tunaomba alihisi kama kuna umeme unapita ndani ya mwili wake. Na mwisho wakati ombi linaisha, tunasema amina, alikuwa ni kana kwamba ni kitu kilichokuwa kimeleta mahali fulani, nguvu ya hicho kitu kushikiliwa imekosekana, akasukumwa na akatembea katika hali ya wepesi. Kesho yake tunapotembea kushuhudia na kutembelea watu, kuwatia moyo na kualika kwenye mikutano na kujifunza nao, ndipo tulipopita ofisini kwake. Tunasema dada huyu anatuambia ninyi ni wachawi, ninyi watu hatari sana. Tukataka kujua kwa nini anasema sisi ni watu hatari. Mwisho akatoa ushuhuda wa hili lililotokea. Lakini tukataka kujua kwa nini yamempata hayo, kwa nini Mungu ameamua kufanya hivyo. Ndipo alipotuambia alikuwa na kesi ya uvimbe wa tumbo na kwamba anatafuta hela aende either Ikonda, aende either Peramiho ama aende Ndanda akafanyiwa operation kutolewa uvimbe. Ndipo tukamwalika kwamba tutakuja kukutembelea, tukuchukue ili tufanye maombi maalum kwa ajili ya hilo jambo. Dada kwa imani, maana ameteseka vya kutosha, anadai alikuwa akihisi maumivu makali, maumivu makali sana. Ndipo tukaenda jioni kumfuata, tukaenda kwa ajili ya programu ya kumwombea. Tuliomba na kweli alikuwa amefungwa na nguvu za giza, mapepo pia yalikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo Yesu alitenda, akaanza kushughulika naye kubadilisha mwelekeo wa maisha yake. Na tulipoomba kwa ajili ya tatizo lililokuwa linamkabili, usiku alikwenda kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alfajiri anapoamka akakuta kuna hali ya kama ubaridi, kana kwamba nguo zimeroana. Nguo zimeroana. Aliamua kujikagua, mbona kana kwamba kuna hali ya unyevu? Ndipo alipokuta usaha umetoka mwilini. Ndipo alipoamua kujikagua, akabonyeza sehemu ya tumbo la chini ambako kulikuwa kuna uvimbe na ambako kulikuwa kuna uma, akakuta uvimbe haupo, akakuta maumivu yamepungua. Ndipo alipogundua na kujichunguza, akakuta usaha. Yesu alimtendea. Wewe umekuwa ukikabiliwa na shida gani? Wewe umekuwa ukikabiliwa na changamoto gani hata ukashindwa kufanya maamuzi? Na kupendekeza mchana wa leo, mwamini Yesu, Mpokee Yesu, na anapokuwa katika safari ya maisha anatamani nawe pia umwendee kama wanafunzi walivyofanya. Utafanya ikiwa haumshirikishi Yesu, ikiwa hautamwalika Yesu katika hayo yanayokukabili, hakuna atakaye kusaidia. Maana kuna wakati waweza kuwatumainia wanadamu, ni kweli wanadamu wanaweza kukusaidia, lakini inapofikia swala ambayo hawawezi kibinadamu watakuacha. Lakini Yesu ameahidi kuwa nawe, anasema tazama, mimi niko nanyi siku zote hata mwisho wa wakati. Yesu atatembea na wewe. Mpendwa, yawezekana ndiyo kuna chombo unachosafiri. Nataka nikwambie, yawezekana kuna dhoruba unayosafiri katika, kuna dhoruba inayokabili chombo unachosafiri nacho, lakini kwa sababu kulikuwa kuna vyombo vingi, na kupendekezea ili uwe salama, kaa ndani ya chombo alichomo Yesu. Ijapokuwa kuna wakati anaweza kunyamaza kimya, bado utakuwa salama. Sasa kama walikuwa wanafunzi na Yesu amelala, mbona chombo hakikuzama? Nataka nikwambie, ni kweli kuna wakati Yesu atakupitisha katika mitihani fulani, maana amesema lazima tujaribiwe. Ni kweli kujaribiwa kupo, maana shetani bado yupo, na kama simba angurumavyo akizunguka kutafuta mtu ammeze, ndivyo atazunguka katika maisha yako kuhakikisha atafuta namna gani ya kukuangamiza. Chombo hicho Yesu atakilinda, chombo hicho Yesu atakisimamia, chombo hicho Yesu atakifanya kiwe salama. Nataka nikwambie, chombo ili kiwe salama lazima Yesu umwalike. Jambo la kwanza, Yesu anahitaji afanye kitu na wewe katika maisha yako. Anahitaji apige na wewe hatua kwenda huko unakokwenda, lakini anatoa wito, ikiwa umeamua kumfuata, anasema mkinipenda, ni Yohana 14 mstari wa 15, mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anatamani ukubali kushika amri zake, maana hata Yesu yeye mwenyewe aliweza kuzishika amri za Baba yake, na anasema katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu nikakaa katika pendo lake. Je, unahitaji kukaa katika upendo wa Kristo? Anakualika kubali kushika amri. Amri 10 hizo zitakusaidia wewe kuwa salama katika kila jaribu, katika kila dhoruba ya majaribu ya shetani. Amri 10 zitakuwa ni usalama wako kukusaidia wewe kuyapinga majaribu. Ikiwa utaongozwa na Kristo, anasema shika amri zake, huo ndio usalama wako. Rafiki, Yesu anakuhitaji. Yesu anatamani atembee na wewe katika safari ya maisha. Yesu anatamani akutumie, lakini pia anahitaji kubadilisha kila kitu, kama ambavyo alibadilisha safari iliyokuwa inaelekea mwisho na wanafunzi walikuwa wamekata tamaa, Yesu aliingilia kati. Hivyo rafiki, na kupendekezea hata wewe, mwalike Yesu katika maisha yako, mwalike Yesu katika ndoa yako, mwalike Yesu katika kazi zako, mwalike Yesu katika shughuli zako, mwalike Yesu katika malezi ya watoto wako. Utafanya kila unaloweza kuhakikisha unasonga mbele, lakini ikiwa Yesu atakaa mbali, uko katika hatari, uko katika hatari. Nini kinakuzuia usifanye maamuzi? Wakati fulani wawezekana umekuwa ni miongoni mwa wahanga ambao wameenda kwa waganga wakapewa mailizi, wakapewa masharti magumu, lakini kwa Yesu hakuna masharti magumu. Anakutaka tu ushike amri 10. Anakutaka tu ushike amri 10 zile zilizo katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 17. Hizo ndizo usalama wako, zitakuongoza katika chombo unachosafiri. Barabara yako ya maisha itakuwa salama, ni kama alama za barabarani, ni kama sheria za barabarani, zitakusaidia ikiwa utakuwa mwaminifu. Hizo amri 10 ndizo ambazo zitakuwa kipimo cha watu siku ya mwisho katika hukumu. Maana hata katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya mwisho, sura ya 12 mstari wa 13 na mstari wa 14 inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote imekwisha kuwa, nawe zishike amri. Kama ukizishika amri, anasema zitakulinda na kukusaidia. Na tena anasema siku ya mwisho watu wote watahukumiwa, maneno yote yawe ya wazi ama ya asili, yote yatawekwa hukumuni siku ya mwisho. Ikiwa utataka kuwa salama, Katika safari yako ya kiroho pia unahitaji kushika amri 10. Mungu akubariki sana. Ninaamini leo umetambua vile ambavyo Yesu anatamani uwe, nimetambua vile ambavyo anamhitaji Yesu pia katika maisha yako. Nimetambua na kuamini ya kwamba sasa utafanya maamuzi sahihi kumtegemea na kumwangalia Yesu, yeye aliyesema ya kwamba atakupa tumaini katika siku za mwisho. Si Yesu anayekuwazia mabaya, yeye anakuwazia mema. Anatamani umwangalie, maana anahitaji kukupa tumaini katika siku za mwisho. Nataka nikwambie mpendwa, kuna wakati fulani ulikuwa unaishi maisha ambayo si ya faraja, si ya ushindi, ni maisha yaliyojaa maumivu, yaliyojaa machozi, na hata ukaona umekosa msaada. Yesu anasema katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 14 mpaka wa 17, anasema Sayuni alilia, Yehova umeniacha, Bwana umeniacha. Ni kama ambavyo umekuwa ukilia, lakini yeye anasema mimi sijakuacha. Yumkini mama aweza kumtupa na kumtelekeza mtoto wake wa kuzaa, lakini anasema mimi sitakutupa wewe kamwe, maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Yesu anapoangalia alama za misumari ile ambayo alichomwa pale msalabani, ni kana kwamba anakuangalia wewe na anatamani akukumbatie. Ikiwa uko tayari kukumbatiwa na Kristo, kubali wito wake, shika amri 10. Hizo ni sheria ya uhuru tena ya upendo. Naam, atakulinda na mabaya yote. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Asante kwa ajili ya rafiki huyu. Asante kwa ajili ya vile ambavyo umegusa moyo wake. Amekuwa akikabiliwa na dhuruba yake, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni changamoto za kimahusiano, ikiwa ni changamoto katika kazi, ikiwa ni changamoto katika malezi, analima, anafanya kila analoweza, mambo yameharibika. Amekusudia na amedhamiria kwa moyo wa dhati kuanza na wewe. Yesu anapoyatoa maisha yake kwako, kubali kumpokea. Badilisha maisha yake, na kila ambalo amekuwa akilifanya lilikuwa linakwenda kombo, sasa lifanye lionekane kwamba yuko chini ya mapenzi yako na anatenda sasa na mapenzi yako. Ikiwa yuko aliyekuwa anakabiliwa na magonjwa ambayo Bwana wamefanya kila waliloweza, wameshindwa, fanya kama ambavyo ulifanya kwa yule mjane, kama ambavyo ulifanya kwa yule dada aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, kama kwa yule kaka aliyekuwa amepoza miaka 38. Fanya hata kama ambavyo ulifanya kwa yule mtu aliyekuwa amesetwa na wapepo ng'ambo ya Wagerasi. Fungua vifungo vyote Bwana, badilisha maisha ya mtu huyu. Shauku yake ni kuanza pamoja na wewe. Mtetee Bwana, na hata anapokusudia kuanza na wewe, ninakualika Bwana katika maisha yake. Ninaomba Roho wako Mtakatifu apate kukaa ndani yake, apate kukaa katika maisha yake, apate kukaa katika nyumba yake, apate kukaa katika kazi zake, ili atende yote kwa utukufu wa jina lako. Neema yako yatosha. Tunaomba tukiamini ni kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Namba ya simu ni 0768 52 18 06. Asante sana.